Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya rosti la nyama ya mbuzi ama ukipenda mchuzi wa nyama. Na hivi ndivyo utakavyofanana. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakuja chini baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni nyama. Mimi nitatumia nyama ya mbuzi, unaweza kutumia nyama aina yoyote, njegera, kitunguu maji, limau, nyanya, pilipili mboga, tangawizi mbichi, kitunguu thomu, karoti na viazi ama mbatata kwa jina lingine. Okay? Kwa hivyo tutachambua vote kisha turudi. Tutaanza na kuchemsha nyama yetu. Tutaweka nyama kwa sufuria, tutaweka pilipili manga, tutaweka chumvi. Chumvi utawekelea kiwango chako unachotumia. Tutaweka maji kidogo ya kuivisha, na tutaweka tangawizi mbichi na kitunguu saumu kijiko kimoja. Alafu tutafunika nyama yetu ipikike hadi iive. Nyama yetu imeiva, sasa tunaipua. Na hapa hivi nimekatakata kila kitu kama mnavyoona. Sasa nimeweka mafuta, alafu tutaweka vitunguu. Na mafuta utaweka ile size yako ambayo unatumia. Kwa hivyo tutapika vitunguu vyetu viive kwanza. Sasa tutaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Alafu tutaweka viazi na tutaweka chumvi. Tutakoroga vizuri. Alafu tutafunika kwa muda wa dakika 3 ama 4. Nafungua. Sasa tutaweka spices zetu ambayo ni binzari, curry powder na garam masala. Na utaweka ile size mwenyewe unayopenda. Ukitaka kuweka nyingi, ukitaka kuweka kidogo ni wewe. Mimi nimetumia kijiko kimoja cha chai kwa kila spices. Alafu unakoroga vizuri kama hivyo. Alafu utaiwacha ipikike kwa muda wa dakika 1. Sasa tutaweka nyama, na nyama nimeitoa maji. Maji ya nyama tutayaweka baadaye. Ni vizuri nyama yako ukiichemsha uibakishe na maji. Ndio mchuzi wako utakupatia ladha nzuri kabisa. Tutakoroga kama hivi. Alafu sasa hapa nitaweka karoti. Tunaweka karoti zetu. Tutaweka nyanya zetu na pia tutaweka na hoho zetu, pilipili boga, zote ni sawa.
Koroga vizuri. Alafu sasa tutafunika kwa muda wa dakika 3-4. Tunakoroga hapa, tunataka hizi tomato zipate kuiva kabisa. Kwa hivyo unakoroga ili pia zisishike. Alafu tunaweka pilipili kama unapenda pilipili kama mimi. Alafu tutafunika tena kwa muda wa dakika 3. Tunakoroga vizuri. Sasa hapa tutaweka supu yetu ile ya nyama. Tutaweka njegera zetu, maana hizi huwa zinaiva haraka, kwa hivyo zitaendelea kuiva na viazi. Na pia ukitaka kuweka kama nyanya mkebe, tomato paste, unaweza weka. Mimi nitaweka kijiko kimoja, lakini si lazima. Kama hautaki haina haja uweke. Na ukitaka supu nyingi utaongeza maji, inategemea na wewe mwenyewe. Sasa mimi nimeweka hii supu kulingana na viazi vyangu vipate kuiva, sitaki supu nyingi sana. Kama chumvi ni kidogo pia utaonja uongeze. Kwa hiyo tutafunika hadi viive. Okay, sasa naona mchuzi wetu umeiva, na utaangalia viazi vyako kama vitakuwa vimeiva. Ndio sasa hapa tutaweka limau kama unapenda limau. Lakini kama haupendi limau si lazima uweke. Kwa hivyo nitawacha utokote dakika moja, kisha tuepue na mchuzi wetu upo tayari. Okay? Mchuzi wetu upo tayari kama mnavyoona, unavutia kweli kweli. Unaweza kuutolea kwa wali wa nazi, chapati, naan ama chochote kile utakachopenda. Mimi hapa kwa siku ya leo mchuzi wangu nautolea na wali wa nazi na mboga yangu ya majani hapa kando, spinach kama mnavyoiona. Kwa hivyo natumai mtafurahia sana recipe yangu ya siku ya leo. Msikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Ili msipitwe na video zangu za kila wiki, bonyeza hiyo kengele hapo na ubofe all notification. Na msikose pia kunifollow Instagram pamoja na Facebook. Yote majina natumia Tajiri's Kitchen.